Somea ni Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 21. Inasema, kwa maana kwangu mimi kuishi ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi kuishi ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuishi kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tumeumbwa ili tumtumikie Mungu. Lakini pale ambapo hatumtumikii Mungu, tunamsaidia shetani kazi. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikatolea mfano tu, tunamwona kwamba ingawa wengine wanasema ilikuwa tu ni kusudi la Mungu kabisa Yuda ananilii aseme uongo kuhusu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaona kwamba alimsaidia kazi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusipoishi katika kusudi la Mungu, tujue kuna vitu tu viwili. Moja, tunamsaidia kazi shetani. Bwana Yesu asifiwe. Jingine, unaweka hasara katika maisha yako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunakuwa tumtumikii Mungu wala tumsikii Mungu. Kwamba tunaweka hasara katika maisha yetu sisi wenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatutumikii kusudi la Mungu na wala hatusikilizi maelekezo ya Mungu. Naweza nikamtolea mfano nabii mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huyo nabii aliambiwa ukienda sehemu ukishamaliza kutoa unabii usile. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaenda akatoa unabii akamaliza kala chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hakumsikiliza Mungu. Tukaona alipofika mbele akalauliwa, aliuliwa. Bwana Yesu asifiwe, na mnyama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi tusipomtumikia Mungu tunasababisha hasara tu katika maisha yetu. Tunatamani kuvuka sehemu fulani, hatuvuki. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakumbuka na mchungaji wakati tunaukataa uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunajipotezea tu muda sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tulikuwa hatutaki, ingawa tulikuwa tuseme hatutaki. Kwa hiyo wala mtu hataweza kusema mimi sitaki kumtumikia Mungu. Lakini Mungu anayejua sirini ndo anayechapa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Pia unamsaidia shetani kazi, kwa sababu usipomtumikia Mungu na ukiwepo kanisani utamsaidia tu shetani kazi. Huyu unavyomwona hafai, huyu unamwona yuko hivi, unamsaidia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye shetani atasema afadhali nimempata mtu ambaye amebeba kusudi langu la uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukae katika nafasi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tulinde kusudi la Mungu katika maisha yetu. Lipo kusudi la Mungu katika maisha yako, kwenye hiyo ofisi, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Hata sisi pia wamama, lipo kusudi la Mungu katika hiyo familia ambazo ametuwekea, na mama watarajiwa pia mnisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu amekuwekea kusudi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika Biblia ukienda kusoma katika Yeremia ile 31 mstari wa 22 anasema kwamba mwanamke atamlinda mumewe kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi kuanza kukazana hapa kumlinda mchungaji, tunaanza kuangalia simu kachati na nani. Hey, yani Bwana Yesu asifiwe. Yaani nitasumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Ameenda wapi? Namfatafata nyuma, ingawa namfatafata nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anapenda sana kuongozana naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naanza kuangalia kila anakoenda, huyu yupo wapi? Yupo wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema kwamba utamlinda kwa maombi. Kwa sisi wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanamke ni jeshi kubwa. Ni kweli sisi ni jeshi kubwa kwa sababu amekupa macho ya kuona mbali. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuitazamia adui akiwa kule mbali kabisa, una uwezo wa kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mnafanya mambo fulani utasema kabisa, hapana, hiki kitu kinakuwa hiki. Hiyo ni tayari Mungu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukikaa katika makusudi ya Mungu na tukikaa katika nafasi zetu, kwa Mungu atatusaidia kulinda na familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ndani yetu Mungu ameweka ule uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe. Wa kuona vitu vya mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata Biblia inasema kwamba apataye mke apata kitu chema. Bwana Yesu asifiwe. Na apata kibali kutoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Sitaweza kumsoma hapa, mtasoma kwa wakati wenu, na mliokopo Sunday School mtumishi alielezea Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 2 mpaka 35. Tunaona kuhusu mwanamke Abigaili. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kabisa huyu mwanamke alipoona kwamba Mumewe amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akaona ngoja nitafute namna. Aliposikia tu ile habari, yeye kwa sababu mwanamke tayari amepewa uwezo wa kumlinda mumewe, akaona hapa kuna hatari mbele. Bwana Yesu asifiwe. Alichoamua akasema ngoja nichukue unga nikande haraka haraka nimwendee. Bwana Yesu asifiwe. Nimwendee yule mtumishi wa Mungu Daudi. Na alipomwendea akamwendea, na kweli mtumishi Daudi akatoa rehema. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwa kuwa umekuja sitaweka adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa na wewe pia katika familia zetu, mimi na wewe pia kuna kusudi la Mungu kuwepo kwenye hizo familia. Bwana Yesu asifiwe. Ni kiwango gani tunalitumikia kusudi la Mungu kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu, kwenye kanisa, kwenye familia, kwenye shule? Kwa kiwango gani unalitumikia kusudi la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Tunamwona hapa Abigaili, yeye alilitumikia kusudi la Mungu, akahakikisha mlinde mumewe asiuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutamsoma na mke wa Musa. Ngoja tumsome Kutoka sura ya 4 mstari wa 24 na 26. Tumuone mke